Sawa, legend kamsifia legend mwenzie. Hawa ni wachezaji ambao tayari wameshaweka majina yao kwenye sehemu, yani kwenye soka la Tanzania. Hapa namzungumzia Ibrahim Ajibu. Ibrahim Ajibu amempiga tafu Shabalala kwa kusema ya kwamba si kushangazwa na Shabalala kuhama kutoka Simba kwenda Yanga. Anasema hii haijaanza sasa, tangu miaka ya nyuma wachezaji walihama kutoka timu moja kwenda nyingine kutokana na ubora, pia ushawishi wa fedha. Anasema Zimbwe Junior ni beki bora, ukiondoa fedha ambazo amevuna kujiunga na Yanga, nina imani kubwa atafanya mambo makubwa, kwani sio mchezaji wa kuridhika, ni mpambanaji, hajawahi kukubali kushindwa kirahisi, atakuwa bora pia ndani ya Yanga.
Umenishtua ulivyosema legend.
Kwani sio Ibrahim Ajibu?
Legend.
Sio?
Kwangu Ajibu hajawahi kuwa legend. Sio legend mpaka sasa hivi. Kwangu binafsi, kwa perception yangu, he's one of the most gifted Tanzanian players ambazo nimewahi kuwaona. Lakini kwenye legend bado. Legend inabidi uwe na consistency ya kile kitu ambacho unakifanya. Ufanye through, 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 through and through and through and through.
Mgosi.
Ambacho kwa Ajibu kumekuwa na in and out za kutosha sana.
Okay.
Mostly talented, lakini mindset yake ndo kitu ambacho kimekuwa kikimwangusha sana.
Kwamba his legacy bado it's not astonishing.
So bado, yani kwa sasa hivi ni kama graph yake inaendelea kushuka chini. Angalia levels za vilabu ambavyo ametoka na sehemu ambazo anaelekea sasa hivi. Yani ndo anaelekea kwenye kudemolish. Alikuwa kwenye top top teams, kuna muda hadi Tipwisa Englaba Mazembe alikuwa anahitaji huduma yake, lakini kwa nini hakwenda? Baki hapa nchini Tanzania, katoka Kariakoo kaenda Chamazi, katoka Chamazi kaenda Dodoma, Dodoma kaja KMC. Kwa hiyo unaona ta graph yake
Alivyotoka Chamazi alienda Singida.
alienda Singida, Singida
Katoka Singida akaenda Coastal Union.
Coastal Dodoma
Katoka Coastal Dodoma. Dodoma KMC.
Ndio KMC.
KMC. Angalia levels za hivyo vilabu. Graph ina decelerate, yani inazidi kudecelerate. Kwa nini ina decelerate na kwa nini vilabu vinamhitaji? Kwa sababu wanaamini mbona huyu talent, yani most talented. Na hata aliwahi kuzungumza Mwinyi Zahera kwamba mimi unaweza kaniletea Clatous Chama wako wewe na Ibrahim Ajibu, mimi nikaondoka na Ibrahim Ajibu.
Zahera.
Kwa nini? Kwa sababu ya talent ambayo yuko nayo, lakini ku live up to the expectation ambayo alionyesha, kwa sababu performance zinazaa expectation kwamba Justa wewe leo ulifanya hichi, na maana wewe ni mtu wa level hii hapa. Sasa tunakitaka hichi, endelee kukitoa, endelee kukitoa. Vucha Ajibu ndo imekuwa feli yake. Kwa hiyo level ya legend kwangu
Ndio kina. Bado.
so bado ni kama ishampita.
Okay.
Anaweza ni faza wa mpira lakini sio legend wa mpira wa Tanzania.
Sawa, kwa hiki ambacho amekizungumza Ibrahim Ajibu kuhusiana na Shabalala, ubora wake, akisisitiza zaidi anaweza kufanya vizuri ndani ya Young Africans kutokana na Mohamed Hussein sio mtu wa kuridhika. Juma.
Nadhani amezungumza sahihi kutokana na takwimu ambazo Raymond ameweza kuzitoa, kwa sababu ukimwangalia kwa mfano kama Ajib kwa kipindi ambacho amecheza na kina Shabalala, nadhani ilikuwa ni generation moja kati ya kina Ibrahim Ajib pamoja na Mohamed Hussein Shabalala. Lakini ukiangalia kwenye miaka ya Zimbwe ndani ya kikosi cha Simba na kwa msimu huu tunamuona kwenye upande wa kikosi cha Yanga, unaona kuna ule mwendelezo wa ubora wa nani, wa Mohamed Hussein Shabalala. Na Young Africans hajaenda pia kwa bahati mbaya kutokana na performance ambayo yuko nayo. Na ukitaka kuliona hili ni kwamba halikuwa ni dili la msimu huu tu ulioisha, lilikuwa ni dili la misimu minne nyuma ambayo tuliokuwa tumeweza kuiona. Na ukiangalia ni kwamba lazima Ajibu aweze kutoa credit kwa sababu akiangalia aina ya sai kwa wachezaji wengi ambao walioanza nao, wengi wao pia walikuwa hapo kwenye upande wa kikosi cha Simba. Kwa maana Jonas Gerald Mkude sasa hivi hazungumzwi tena, Ibrahim Ajib hazungumzwi kwa sasa, yupo KMC, lakini hata upataji pia wa nafasi unaona bado umekuwa ni mdogo.
Hana timu.
Wachezaji kama kina Hassan Dilunga, kina Hamis Saidi Ndemla, ndio ilikuwa ni generation hiyo ya kina Zimbwe. Lakini kwa sasa hivi unapomzungumza Mohamed Hussein Shabalala ni moja kati ya wachezaji bora kwa sasa ambao tuko nao. Mimi nadhani kwa sasa hivi kwenye hii miaka 10 ya hivi karibuni, ukiniambia beki bora namba 3 wa muda wote, mimi bado nitaondoka na Mohamed Hussein Shabalala. Yupo kwenye upande wa kikosi cha Young Africans pale anashindana na mchezaji wa kimataifa kwa maana ya Chadrack Boka ambaye jana pia naye ilikuwa ni birthday yake. Lakini bado unaona Zimbwe akiingia akitoka Boka, Akiingia Zimbwe unatamani zaidi kuona kwenye mechi inayofuata Zimbwe anatakiwa kuweza kupatiwa dakika nyingi zaidi kuliko nani? Kuliko Chadrack Boka. Bado ameendelea kubaki kwenye hayo mapambano.
Okay.
Naamini alipo pia Young Africans ni sehemu ambayo itakayomfanya pia kuweza kupata challenge nzuri. Inawezekana kipindi ambacho yuko Simba, kwa sababu kwenye misimu miwili ya hivi karibuni alikuwa ndo team captain kwenye upande wa kikosi cha Simba. Sasa Simba ameshachukua kila kitu ambacho kama mchezaji alitakiwa kuweza kufanyaje, kuweza kushinda.
Wakati.
Kusogea kwenye upande wa kikosi cha Young Africans, haijalishi kwamba kule Simba mataji uliyoyachukua, huko Yanga hutakiwi kuweza kuchukua, bali unatakiwa kuweza kupiganisha ndoto, kukionyesha kizazi kwamba kipindi nikiwa na Simba nilishinda kila kitu, lakini baada ya kwenda pia Young Africans kama mchezaji nimefanikiwa kuweza kufanyaje, kuweza kushinda kila kitu. Na iona hiyo spirit kwa upande wa nani, wa Mohamed Hussein Tshabalala.
Okay. Nafasi bado anayo Zimbwe ya kutengeneza ufalme wake ndani ya Young Africans kwa huu muda ambao yuko nao.
Nafikiri amesha cement nafasi kwamba yeye ni binafsi. Juma, umesema ni miaka mingapi ambao unaamini
13 kwenye miaka 10 hivi karibuni.
Tshabalala ndo beki bora wa kushoto nchini Tanzania, regardless hata wa kimataifa waliokuja kwenye klabu yoyote ambayo utaileta, sio Yanga, sio Simba, sio Azam, so Singida, so timu zote ambazo zimewahi kushiriki ligi kuu, top performer kwenye ule upande ambaye amekuwa na consistency ya kutosha ni Zimbwe. Sasa we all know kafanya hivyo kwa zaidi ya miaka 6 mpaka 7 mpaka 8. We all know as you go una decelerate. Yani hiyo ni jinsi ambavyo binadamu unaumbwa na jinsi ambavyo unacheza. Alikuwa ni flying sana, lakini sasa hivi tunaona anakuwa limited kutokana na age ambayo yuko nayo. Lakini kwenye hicho hicho ndio maana unaona Young Africans wanajaribu kumbalansia dakika. So kwamba ataenda atamaliza zote 90, kuna muda anabalansiwa, kuna muda anatoka.
Okay.
Hata kwenye timu ya taifa juzi kwenye mechi dhidi ya Kuwait uliona ambapo Gamondi naye anajaribu kumbalansia dakika. We all know he's a good player, top talent, lakini sasa ana decelerate kutokana na umri ambao yuko nao. Lakini performance yake imekuwa ni nzuri. Ameassist ndani ya Young Africans, amefunga kwenye huu muda mchache ambao ameanza kupatiwa nafasi, kwa sababu hapo awali chini ya Romain Folz Chadrack alikuwa ni beki nambari 1 wa kushoto, lakini amekuja Pedro Goncalves, tunaona nafasi sasa hivi anapewa Zimbwe, na kwenye nafasi yake akipewa unaona anaonesha kashafunga, kasha assist. Kwa nafikiri kuna room ya kudefy odds, kwa sababu ni mtu ambaye amedefy odds, kwa sababu sio mtu ambaye utampata kwenye majeruhi, lakini pia ndo mchezaji wa Kitanzania ambaye inawezekana kwa wale most consistent players yeye yupo. Sio mtu ambaye msimu huu si Tshabalala akafanya nini, msimu huu atapiga msimu, atapiga mechi karibia zote za msimu, na asilimia zaidi ya 85 mechi kiwango chake kitafanana, yani ubora utakuwa ni ule ule. Kwa hiyo ana room ya kudefy odds kwa sababu ameonyesha ni Mtanzania ambaye anaweza akadefy odds, lakini kukaa hapa na kusema consistently ama yani nikawa na uhakika kwamba atatengeneza ufalme wake ndani ya Yanga, wewe unaona yuko na limited time kuliko alivyokuwepo nao hapo huo muda aliokuwepo napo hapo awali ambapo alikuwa ndani ya Simba.
Okay. Sawa sawa. Sahihi. Bwana, wakati